Warahmatullahi wabarakatuh. Ahlan wa sahlan wa marhaba. Pendwa mpenzi mtazamaji wa Al Ihsaan TV, tunakaribisha tena katika studio zetu, ikiwa leo ni siku ya Jumatatu ambapo kawaida yetu huwa tunaongelea kipindi ni siku niliyozaliwa, kipindi cha kueleza sira ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini kwa sababu kwamba leo ni tarehe 1 Dhulhijja, basi tutakuletea kwa siku 10 hizi vipindi tofauti vya kuhusiana na amali zitakazofanyika katika mwezi huu wa Dhulhijja. Na tumeingia katika mwezi mtukufu kama huu, basi tutazungumzia fadhila za mwezi kama huu, na leo hii insha Allah taala tutazungumzia hukumu ya kufunga katika siku 10 hizi za Dhulhijja. Studioni niko naye Sheikh Aboud Muhammad ambaye ni imamu na khatibu wa Masjid Sheikh Jundan, na ndiye atakayefungulia siku 10 hizi kwa darasa letu hili. Basi jiunge nasi kwa masiku 10 haya tuweze kufaidika kutoka kwa mashekhe tofauti tofauti. Mimi ni Ramadhan Salim Fujo, usikose kulike, kushare na kusubscribe katika channel zetu. Kumbuka tuko live katika mitandao yetu ya kijamii, mitandao ya Facebook, Twitter, Instagram, TikTok na mtandao wetu wa YouTube. Tupate live, na ikiwa na comment yoyote unataka kutuzungumzisha, basi unaweza kutuma comment zako na sisi tutaweza kuzisoma ili uweze kufaidika na mengi zaidi. Mimi sina mengi isipokuwa kumkaribisha Sheikh wangu Sheikh Aboud ili tuweze kuendelea na kipindi kama hiki. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ni furaha kubwa Sheikh Aboud kuingiliwa na masiku kama haya, masiku 10 ya Dhulhijja.
Ni'ma. Alhamdulillah.
Na mimi nakaribisha studioni tuweze kuchukua kipindi kama hiki.
Naam. Shukran wa jazakallahu khairan.
Naam.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Bismillah wa subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illa Allah wallahu akbar. Wa la hawla wa la quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Wa la hawla wa la quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Wa la hawla wa la quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim. Sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin مفتاح باب رحمة الله عدد ما في علم الله صلاة وسلاما دائمين بدوام ملك الله وعلى آله وصحبه عدد كل ذرة ألف مرة. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد مفتاح المعارف وعلى آله وصحبه عدد حسنات كل عارف وغارف. أما بعد، يقول الله تبارك وتعالى وهو أصدق القائلين جل جلاله وقوله الحق المبين بعد أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والفجر وليال عشر والشفع والوتر والليل إذا يسر هل في ذلك قسم لذي حجر.
Naam. Naam. Naam.
صدق الله العلي العظيم. ويقول عليه الصلاة والسلام ما من أيام العمل الصالح فيهن أحب إلى الله تعالى من هذه الأيام. قالوا ولا الجهاد في سبيل الله؟ قال ولا الجهاد في سبيل الله إلا رجل خرج بماله ونفسه فلم يرجع من ذلك بشيء، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. Baada ya kumshukuru Allahu jalla jalaluhu wa ta'ala fi ula, kama tulivyotanguliziwa na kufahamishwa ya kuwa kutakuwa na mabadiliko leo kwa sababu ya masiku 10 bora yaliyotuingilia, masiku 10 bora duniani,
Naam. Naam. Naam.
masiku 10 ya mwezi huu wa Dhulhijja, masiku 10 ya mwezi wa mfungo tatu, masiku 10 ya kwanza katika mwezi huu wa 12 katika kalenda ya Kiislamu.
Naam.
Kawaida Jumatatu huwa tuna kipindi ni siku niliyozaliwa, na leo ilikuwa tuzungumzia kuhusu maudhi
Zaliwa. Naam. Na ya Makuraish kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam.
ya Makureishi kwa Waislamu. Lakini kwa munasaba wa masiku 10 haya, kwa kuwa kutakuwa kuna vipindi vya kuendelea, na leo ndio mwanzo, kutakuwa na maudhui ama mada tofauti tofauti ya mashekhe tofauti tofauti.
Naam. Naam.
Leo tukiwa tuzungumzia mada yetu ya kwanza, nayo ni hukumu za ama hukumu ya kufunga katika masiku kama haya 10.
10. Naam.
Hukumu ya kufunga katika masiku 10 ya Dhulhijja.
Naam.
Naam, Kabla ya kuingia kueleza hukumu ya kufunga katika masiku 10 ya Dhulhijja, tuelewe kwanza nukta hizi zinazofuata.
Naam.
Nukta ya kwanza ni kuwa ashru Dhulhijja ni masiku katika mwezi wa mfungo tatu.
Naam.
Yani ashru Dhulhijja ni masiku 10 ya kwanza katika mwezi wa mfungo tatu.
Tatu. Naam.
Ama kwa lugha nyingine usema ni masiku 10 ya kwanza katika mwezi wa 12 katika kalenda ya Kiislamu.
Naam.
Masiku 10 ya Dhulhijja ni masiku ambayo yametajwa katika Qur'ani kwa lugha ya al-ashri wal-fajri wa layali al-ashri.
Naam. Wala ashra. Naam.
Yani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameapa na wakati wa alfajiri, kisha akaapa na masiku 10 haya ya Dhulhijja.
10. Naam.
Masiku 10 ya mwezi wa Dhulhijja yajulikana katika Qur'ani kwa ayami ma'lumat,
Naam.
yani masiku maalumu ambayo ni haya ya mwezi wa Dhulhijja.
Naam.
Ndani ya masiku 10 haya pana matukufu makubwa sana.
Naam.
Matukufu ya kwanza ni kwamba ni masiku 10 katika mwezi wa Dhulhijja, ambao mwezi wa Dhulhijja ni mmoja katika miezi minne mitukufu.
Miezi minne mitukufu. Naam.
Mosi, masiku 10 haya ni masiku matukufu kwa sababu ndani ya masiku 10 haya ndio hufanyika zile amali kubwa kubwa za haji.
Naam.
Pamoja na kuwa alhajju ashhurun ma'lumat, Shawwal, Dhulqa'da na Dhulhijja ni katika miezi ya haji.
Naam. Naam. Naam.
Yani huwezi ukaharimia haji isipokuwa katika miezi hii. Kwa hivyo kuanzia Shawwal uweze ukaingia katika ibada ya haji.
Okay.
Kwa Dhulqa'da uweze ukaingia katika ibada ya haji.
Mm.
Yani mtu aweza akafunga safari akaenda zake Maka akawa ameharimia haji kuanzia Shawwal. Kutekeleza lakini haswa zile ile matendo yenyewe yamewekewa siku ambayo siku zake za kutekeleza katika masiku 10 haya ya Dhulhijja kuanzia tarehe 8 katika mwezi huu wa Dhulhijja, ambao tutarajia inshallah taala tarehe 8 itakuwa ni Jumatatu, sio leo mosi, Jumatatu mpaka Jumatatu 8.
Mm. Maalum za Dhulhijja. Mm. Naam. Naam. Mm.
Kwa hivyo ile 8 ndio yaanza.
Mm.
Kwa hivyo pamoja na kuwa waweza ukaanza hija, kuhirimia, kutia nia kuingia katika ibada ya hija kuanzia Shawwal, lakini huwezi ukatekeleza isipokuwa kuanzia tarehe 8, 9, 10.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hivyo hii tarehe 8, 9, 10 ni katika siku katika masiku 10 haya ya Dhulhijja.
Naam.
Kwa hivyo imeongezeka utukufu wake kwa kuwa zile ibada kubwa za hija huwa zikitekelezwa katika siku kama hizi.
Mm. Siku kama hizi. Naam.
Masiku 10 ya mwezi wa Dhulhijja ni masiku ambayo Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam aliyazungumza akisema kuwa amali yoyote njema utakayoifanya basi huwa yapendekeze zaidi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuliko masiku mengine.
Sallallahu alaihi wasallam. Naam. Naam.
Yani Mtume akisema ma min ayamin, hakuna masiku al'amalu salihu fihinna ahabbu ila Allah ta'ala min hadhihi al-ayyam, hakuna masiku ambayo amali njema yapendekeza zaidi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuliko masiku 10 haya.
Mm. Aya 10. Naam.
Masahaba wakamuuliza, wala jihadu fi sabilillah, hata kupigana jihadi katika sabilillah?
Mm.
Akasema wala jihadu fi sabilillah, hata kupigana jihadi fi sabilillah yashindwa na mtu ambaye atakuwa ni mwenye kufanya amali njema katika masiku 10 haya ya Dhulhijja.
Mm. Na Sheikh Aboud, kwa nini masahaba walimuuliza Mtume wakilingamanisha kwamba jihad fi sabilillah ni kitu cha juu zaidi kushinda, walitarajia kwamba hiki ndio cha juu, je cha shinda hiki?
Naam. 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 Sababu mbili. Sababu ya kwanza ni kwa masahaba walikuwa wanafunzi bora.
Naam.
Na mwanafunzi bora siku zote huwa hafai kupata kitu kama kwamba chamtatiza katika akili yake kisha awe atakinyamazia.
Mm. Naam.
Hawawe hivyo masahaba.
Mm.
Masahaba walikuwa ni wanafunzi bora, walikuwa wakiuliza.
Mm.
Sababu ya pili ni kuwa katika majibu waliyopokea kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, walikuwa wakimuuliza Mtume ma hiya afdalul a'mal, Mtume alikuwa akiambia afdalul a'mal aljihadu fi sabilillah.
Allahumma salli sallim alayhi. Mm.
Sasa wakashangazwa Mtume alipokuwa awaambia kuwa amali njema yoyote
Mm. Naam.
yapendekeza zaidi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika masiku 10 haya utakayofanya kuliko amali njema yoyote utakayofanya katika masiku mengine. Sasa hili na lile, mbona kidogo hapo kuna hasa Rasulullah, hata yule atakayetoka kwenda kupigana jihadi fi sabilillahi ashindwa na mtu ambaye atafanya amali njema katika masiku 10 haya ya Dhulhijja.
Utata.
Ndio Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam akawajibu akiwaambia, wala aljihadu fi sabilillah, hata yule ambaye yutoka kwa kupigana jihadi fi sabilillah ashindwa na mtu ambaye afanya amali njema katika masiku 10 haya ya Dhulhijja.
Allahumma salli sallim alayhi. Kama
Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kisha akafanya istithna akisema, illa rajulun, isipokuwa mtu ambaye kharaja bimalihi wa nafsihi falam yarji' min dhalika bishay, isipokuwa mtu ambaye ametoka na mali yake na nafsi yake na asirudi na chochote.
Allahumma salli sallim alayhi. Yake. Naam. Naam.
Bimaana yeye mwenyewe akauliwa hali ya kuwa ni shahidi na mali yake yakawa imetumika katika sabilillah, basi huyo daraja yake ni kubwa. Fanya amali njema zote utakazozifanya wewe katika masiku 10 haya, lakini huyo huwezi kumfikia katika daraja yake.
Naam.
Lakini tendo lenyewe la jihadi hushindwa katika malipo kwa mtu ambaye atajikurubisha kwa Mwenyezi Mungu katika masiku 10 haya ya Dhulhijja.
Naam.
Nimetanguliza haya kabla ya kueleza hukumu ya kufunga ili iwe ni mfano wa mtu ambaye ni mfanyibiashara. Mfanyibiashara mfano wa kuuza majumba, mfanyibiashara wa kuuza nafaka, mfanyibiashara wa kuuza chochote cha biashara mkwamba wafanya.
Naam. Naam.
Unapojua kuwa msimu fulani biashara hii huwa yatakikana zaidi, kisha inapofika ule msimu wewe ndio siku zako za kufunga biashara yako, jamaa watasema wewe si mfanya biashara.
Zaidi. Yako. Wewe si mfanya biashara.
Wahakadha ndio Muislamu kwa masiku 10 haya ni sawa na mfanyabiashara anayeuza bidhaa zake kila siku, kisha ikifika masiku 10 haya msimu wa biashara kusonga mbele zaidi na kutakana zaidi bidhaa yako, wewe utakaa chini, haya utaambiwa wewe katika Uislamu, japokuwa hatuwezi kuita kafiri, lakini
Mbele. Hujaelewa. Hujijui afanya nini.
hujijui huko, hauko sawa wewe. Ina maana katika masiku 10 haya Dhulhijja watakiwa ubadilike. Kabla yule mfanyabiashara wajipanga, ikifika ule wakati msimu yeye ndio tayari ashaenda kabla hata watu hawajafika.
Nataka watoto wanunue kwake ndio wauzie watu wengine.
Atakuangalia ile situation iko vipi, kibanda chake ataweka wapi, atafanya vipi, ataweka wahakadha.
Naam. Naam.
Kwa hivyo Muislamu itakiwa akiingiliwa na masiku 10 haya ya Dhulhijja aweze kubadilika.
Naam.
Pana watu ambao masiku 10 ya Dhulhijja yawateremekea, haieleweki lugha hiyo.
Naam. Haieleweki.
Kuna watu haya masiku 10 Dhulhijja yakiingia, haya masiku 10 yenyewe yawafurahikia watu hao, yawataka. Na pana watu hufurahika kwa kuingia masiku 10 haya Dhulhijja.
Haya.
Na kama vile pana watu ambao masiku 10 haya Dhulhijja yakiingia, haya masiku yenyewe yawachukia watu hao. Na pana watu kadhalika haya masiku 10 ya Dhulhijja yakiingia wanayachukia.
Wanachukia.
Nafikiri hizi daraja nne
Tumepata daraja nne ndio.
zishaeleweka kivipi. Kuna watu hizi siku 10 za Dhulhijja za wafurahikia, za wataka. Wata ashru Dhulhijja, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alisema innal jannata tashtaqu kulla yawmin ila Ali ibn Abi Talib, pepo yamtamani Ali ibn Abi Talib.
Allahumma salli sallam.
Wewe sio itamani pepo,
Pepo ndio mtamani Ali.
pepo yamtamani Ali ibn Abi Talib. Kwa hivyo usione shaka kwamba kuna watu haya masiku yakiingia huwa yakiwatamani wao, yani haya masiku 10 yatamani yafike siku zake yawapate watu kama hao.
Ha.
Nao ni wale ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwatilia taufiki katika maisha yao, akawafikia na akawasaidia, na wakawa watakubali kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuacha yote yale ambayo yatakuwa yenye kufungamana na nafsi zao na ada zao na desturi zao.
Naam.
Na hilo si kwamba wabadilika katika masiku haya, bal Ndio hali yao na daabi yao na tabia yao katika masiku yote ya maisha yao. Na ndio masiku haya sema na sisi tufike Tuwapate watu kama wale, yale yao wanayofanya angalau yaingie katika.
Tuwapate.
Na pana na watu ambao wafurahika yakiingia misimu kama hii. Mwenyezi Mungu atujalie katika hao. Ikiwa hatuko katika daraja hiyo ya kwanza, angalau tuwe katika daraja hii ya pili.
Amin ya. Tuingie ya pili. Naam.
Yani mujarrad kuingia haya masiku, wao wana hali nyingine ambazo kwamba huwa sizo za kawaida kati yao wao na Mola wao Subhanahu wa Ta'ala.
Matano.
Wao na Mola wao Subhanahu wa Ta'ala huwa kuna hali nyingine ambayo huwa hazipatikani hali hizo katika maisha yao ila baada ya kuingia masiku kama haya 10 ya mwezi huu wa Dhulhijja.
Naam.
Kama vile kuna watu wachukiwa na masiku 10 haya, na pana watu wayachukia masiku 10 haya, na bila shaka hao ni wale ambao kwamba wametawaliwa na nafsi zao. Barrana ala qulubihim ma kanu yaksibun. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amepiga muhuri katika Tayib.
Nia zao.
Ikiwa tumeuelewa utangulizi hono, fadhila na utukufu na uzito wa masiku 10 haya na vigawanyo vya watu katika masiku 10 hayo, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam alitusisitiza kuna baadhi ya amali ambazo alituhimiza tuwafanye katika masiku 10 haya ya mwezi wa Dhulhijja, kwa kuwa ni masiku bora matukufu,
Naam. Naam. Allahumma salli sallam. Naam. Naam.
masiku bora matukufu katika mwezi wa Dhulhijja.
Naam.
Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, pana matendo, pana amali ambazo alituhimiza tufanye katika masiku haya.
Naam.
Mmojawapo ni amalia yeye mwenyewe akifanya alayhi salatu wasalam, yani practical, ikiwa ni ibada ya saum. Kutoka kwa baadhi ya wake za Bwana Mtume Muhammad kama alivyopokea al-Imam Abu Daud katika sunani yake, kwa kuwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam kana yasumu 9 Dhulhijja, Mtume alikuwa akifunga hizi siku 9 za mwezi wa Dhulhijja, kwa sababu siku ya 10 kufunga inakuwa siku ya Eid, na siku ya Eid kufunga ni haramu.
Allahumma salli sallam. Naam. Haram. Naam.
Tayib, iwapo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam alikuwa akifunga katika masiku 10 haya ya Dhulhijja kwa siku 9 zake za kwanza, ina maana sisi tuzungumza hukumu ya kufunga katika masiku haya, tukichukua hukumu ya Bwana Mtume Muhammad kwa kuwa alikuwa akifunga, ama tukichukua kitendo cha Bwana Mtume Muhammad kwa kuwa alikuwa akifunga, ina maana kwamba kufunga katika masiku 10 haya Dhulhijja ni jambo ambalo kwamba latakiwa, kwa sababu Bwana Mtume Muhammad alikuwa akilifanya.
Naam. Kufunga. Kwa kifunga. Naam. Naam.
Hayo maelezo ya kwanza. Maelezo ya pili, unapozungumza kuhusu hukumu ya kufunga katika masiku 10 haya Dhulhijja, ina maana tutakujua kwamba ni hukumu gani katika zile ahkamu za Kiislamu 5 ama 7 ambazo zinatolewa hukumu kwa kila, ambazo zapatiwa majina hayo kila kitu ambacho kwamba chiko katika dunia hii.
Naam.
Kila kilichoko katika dunia hii ambacho chaingia katika kitendo cha mwanadamu ama chapita katika neno la mwanadamu, halitoki katika hukumu ya kwamba ni lazima, wajibu wa mafaradhi, halitoki kuwa ni haramu, halitoki kuwa ni sunna, halitoki kuwa ni mubah, halitoki kuwa ni makruh.
Naam.
Hukumu ngapi?
Tano.
5. Labda ya sita na ya saba ni alfasad na as-sahih, ama almani wa nufudh, kupita na kutopita, kusihi na kutosihi ama kuharibika.
Pita. Kutoshe.
Ndio hukumu ya sita na ya saba. Mtu aweza akatekeleza faradhi, lakini ile faradhi ikawa haikutekelezeka, imeingia fasad ama imeingia mani ndani yake.
Haikusuhi. Uharibifu.
Kwa hivyo hukumu yake umefanya jambo la faradhi, lakini ndio wakaongeza ulama ya kwamba hukumu si 5 peke yake za sharia, bali hukumu za sharia ni 7.
Haikufanya, haikupita. Saba.
Ahkamu shar'i llahi 7 tuqsamu, wakaendelea alfardhu walmandubu walmuharramu والثالث المكروه ثم ما أبيح Hukumu saba Mwenye Zubada amezieleza. Kwa hivyo tukizungumza hukumu ya kufunga katika masiku 10 ya Dhulhijja, ina maana tutakujua je, ni faradhi ama ni haramu ama ni sunna ama ni mubah ama ni makruh.
10.
Kwa sababu tuzungumza hukumu ya kufunga mwezi wa Dhulhijja. Nilikariri hili ina maana kwamba unapomsikia mtu kwamba hukumu ya kitu hiki ni bid'a, hakuna hukumu inayoitwa bid'a.
Bid'a hakuna. Hukumu ni hizo hizo saba tu.
Hukumu ni hizi tano ambazo kwamba katika kuzitenda ndio huongezeka ya sita na ya saba.
Masaba. Saba.
Yani si lugha ya usomi, si lugha ya usomi wakati mtu akisema hukumu ya hiki ni kufru ama hukumu ya hiki ni bid'a.
Usomi.
Hakuna hukumu inayoitwa kufru ama hukumu inayoitwa bid'a.
Bid'a.
Hukumu ni faradhi, hukumu ni haramu, hukumu ni sunna, hukumu ni mubah, hukumu ni makruh.
Sunna, mubaha.
Ukitenda haya ndio utapata kuna fasadi katika fardhi ama kuna mane ama kuna,
Ndio.
tumeelewa sio?
Naam.
Sasa ili ujue kwamba ni hukumu gani katika hukumu hizi tano itaingia katika hili suala ambalo kwamba tulizungumza
Zungumzia kufunga siku 10.
la kufunga siku 10 katika mwezi wa Dhulhijja, ina maana sisi tutakiwa tuiangalie Qur'ani, tuangalie Sunna, kwa sababu hizi ndio mambai
Mambo mawili muhimu.
mbili,
Naam.
ndio matumbuko mawili ama ndio references za asili mbili, ama ndio marja, nataka tume lugha mpaka tuelewe, mbili ambazo ama tegemezi mbili ambazo twazirejelea katika mambo yote.
Mambo yetu. Naam.
Je, Qur'ani imeharamisha kufunga katika masiku 10 haya? Je, Sunna imeharamisha kufunga katika masiku 10 haya? Tukapata kwamba kufunga masiku 10 haya haiwezekani kufunga yote.
Naam.
Ile siku ya 10 tukapata kwamba tuelezewa ni haramu.
Kwa hivyo siku zimerudi 9.
Kwa hivyo siku zimerudi 9.
9.
Siku ya 10 ni haramu vipi? Kwa sababu ni siku ya Idi.
Naam.
Katika mwaka mzima pana siku ambazo tumeharamishiwa sisi kufunga, mojawapo ikiwa ni masiku ya Idi mbili.
Naam. Naam.
Masiku ya Idi mbili hufai kufunga, ni haramu.
Naam.
Na hili lamsaidia Muislamu kutoingia katika jambo ambalo yeye atadhania ajikurubisha kwa Mola wake, kumbe apata dhambi ndani yake.
Wake. Ndani. Naam.
Na ndio ukaambiwa elimu ni lazima, ibada haitekelezeki pasina elimu.
Elimu. Naam.
Mojawapo ni hiyo kwamba wewe utadhania kwamba madamu leo siku ya furaha, siku ya Idi, basi mimi nimfurahike na Idi kwa kufunga. Nikurubishe kwa Mola wangu kwa kufunga, la, badala ya kupata thawabu utakao wapata dhambi.
Dhambi. Naam.
Kwa hivyo siku ya Idi itoe katika jumla ya masiku 10. Ni haramu kufunga siku ya Idi, ila ni sunna katika siku ya Idi hii ni ambayo yatimiza siku ya 10 katika mwezi wa Dhulhijja kufanya imsak.
Eid. Naam. Naam.
Kufanya imsak bi maana usile wala usinywe toka wakati wa kufunga ukiingia mpaka baada ya kusali alfajiri, mpaka baada ya kurudi kutoka kusali Idi ndio uende ukafungue.
Naam. Kile kipindi kinahesabiwa kama umefunga.
Kile kipindi unahesabiwa umefanya imsak.
Imsak.
Ulama watuambia pana tofauti ya kufunga, pana tofauti ya imsak.
Imsak. Naam.
Imsak ni mtu ambaye kwamba hali hanywi lakini hayuko katika hukumu ya aliyefunga, afuata kitendo cha Bwana Mtume Muhammad.
Haiko katika somo. Naam. Sallallahu alaihi wasallam.
Sunna ni wakati wa kufunga umeingia, usile wala usinywe, bimaana ufanye imsak, ujizuilie.
Naam. Naam.
Imsak maana yake ni kujizuilia.
Naam. Kujizuilia.
Ujizuilie, usile wala usinywe mpaka baada ya kutekeleza swala ya Eid.
Eid.
Kinyume na Eidul
Fitr.
Fitri.
Naam.
Eidul Fitri ni sunna ule kabla ya kwenda kuswali swala ya Eid, yani ufanye iftar.
Sala ya Eid. Naam. Naam.
Hii Eidul Adha ni sunna ufanye imsak kuanzia wakati wa kufunga ukiingia mpaka baada ya kuswali swala ya Eid.
Kujizuia. Naam. Naam.
Labda kwa maelezo haya ndio ikawa yazungumza kufunga siku 10 za Dhulhijja.
Naam.
Yani ile ya 10 huwa ni ile imsak kuanzia wakati wa kufunga mpaka baada ya kuswali swala ya Eid.
Kujizuia.
Lakini hakika saum, uhakika wa saumu haiingii katika siku ya 10, bali inabakia kuanzia tarehe mosi leo mpaka siku ya
Naam. 9.
Watu wengi wanafahamu ya kuwa kufunga ni siku ya 9 peke yake, siku ya Arafa.
Naam.
Lakini sivyo.
Naam.
Ila ni kuwa zatofautiana katika fadhila na utukufu na ubora kwa mtu ambaye atafunga siku 10 za Dhulhijja kuanzia mosi mpaka 9, na mtu ambaye atafunga siku ya 9 peke yake, na kwa mtu ambaye atatanganya zote siku 9.
Naam. Naam.
Mtu ambaye atafunga siku katika masiku haya Dhulhijja ni sunna hukumu yake.
Naam.
Kwa hivyo waweza ukafunga kuanzia mosi mpaka siku ya 9, na waweza ukabakia usifunge mpaka siku ya 9, na waweza ukafunga
9. Kurukaruka.
siku ukaacha nyingine, lakini itakuwa umepata ile sunna.
Naam.
Kiutukufu na kidaraja itakuwa mwapishana, hamwezi kuwa sawa.
Naam. Ndio.
Tumesoma hadithi katika Sunan ya Abi Daud, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam alikuwa akifunga siku zote 9 katika mwezi huu wa Dhulhijja, kuanzia tarehe mosi mpaka tarehe 9.
Naam. Naam.
Nafikiri tuko pamoja mpaka hapo.
Naam, tuko pamoja.
Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam alikuwa akifunga kuanzia tarehe mosi ya Dhulhijja, tarehe 1 mpaka siku ya 9.
Allahumma salli wa sallam. Naam.
Hili limethubutu katika Sunan Abi Daud likinukuliwa kutoka kwa baadhi ya zawake za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, alikuwa wakisema kwamba kana Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, alikuwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasallam yasumu 9 Dhulhijja, alikuwa akifunga siku 9 katika mwezi wa Dhulhijja.
Sallallahu alaihi wasallam. Naam. Allahumma salli wa Naam. Dhulhijja. Naam.
Kisha Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasallam alikuja kuulizwa na masahaba, araaita saumu yaumi Arafa, siku ya kufunga siku ya Arafa, siku ya 9, katika hizi siku 10 kuna siku ya 9, mtu akifunga siku ile Rasulullah vipi?
Naam. Naam.
Mtume alayhi salatu wasalam akajibu akisema, ahtasibu ala Allah, natarajia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala an yukaffira as-sanata al-madhiya wal-baqiya, kufuta madhambi ya mwaka uliopita na mwaka uliobakia.
Hii siku moja ya Arafa.
Hii siku moja ya Arafa peke yake thawabu zake wafutiwa
Naam. Madhambi ya miaka miwili.
miaka miwili.
Na kwamba hadithi iliyotangulia umesema kwamba amali zilizopendekezwa zaidi
Mtume yani hakuna siku, ma min ayamin, hakuna siku ambayo amali njema yapendekeza zaidi kwa Mwenyezi Mungu kuliko masiku haya.
siku. Naam. Naam. Na
Kwa hivyo ukitekeleza saumu katika masiku haya, ina maana ile saumu yako yapendekeza zaidi kwa Mwenyezi Mungu, na kupendekeza zaidi kwa Mwenyezi Mungu ina maana malipo yake ni mengi zaidi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuliko saumu ambayo umefunga katika masiku mengine.
naam. Kushinda mengi zaidi mengine. Kwa hivyo kwamba amali yoyote kwa nini kufunga iwe muhimu zaidi kwa siku hii kushinda amali zingine ambazo kila amali ni bora zaidi?
Tayib. Naam, kwa sababu ni kuwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasallam nimezungumza kwanza huko ya kwa kuwa masiku 10 haya Dhulhijja tutakiwa tujikurubishe kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Naam. Allahumma salli sana. Naam, naam, naam. Naam. Naam.
Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam pana a'mal ambazo amezipatia kipaumbele zitekelezwe, mojawapo ikiwa ni ibada ya saum, mojawapo ikiwa ni ibada ya dhikri.
Naam. Naam. Naam.
Yani usikae tu kimya katika masiku haya ya mwezi huu wa Dhulhijja.
Naam.
Watu hufikiri takbir zile tahlil na tahmid huletwa siku ya Eid. La, takbir na tahmid zaanza kuanzia mwanzo wa mwezi huu wa Dhulhijja, ambazo hizi zaitwa mutlaqat, yani mutlaq, hazikuwekewa qaidi ya kwamba baada ya sala ama wakati fulani.
Naam. Naam. Naam.
Na ukikiona kitu kinachokuvutia upige takbir, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd, ama subhanallah walhamdulillah Wala ilaha illa Allah wallahu akbar.
Naam.
Yani ufanye ikthar, ufanye kwingi katika adhkar kama hizo.
Naam.
Ukiona kitu kinachokupendekeza ulete hizo adhkar.
Naam.
Ukiona kitu ambacho kwamba kitakuhuzunisha, kitakachokushangaza, umekaa iwe tabia yako na desturi yako na uradi wako na kazi yako hiyo ni dhikrullah.
Naam. Naam.
Umekaa katika kompyuta yako wewe wa edit mambo, watakupeleka kipindi hewani, usikae tu ukawa umedudua subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billah al-azim, ama Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar la ilaha illa Allah wallahu akbar Allahu akbar walillahi alhamd.
Naam. Allahu Akbar. Naam.
Bal ukiwa katika ibada ya saum alivyotuelezea Bwana Mtume Muhammad, ama alivyokuwa akifanya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, ni bora zaidi zikitangamana hizi adhkar na ibada nyingine zozote, ikiwa ni kusoma Qur'ani, ikiwa ni kumsalia Mtume, ikiwa ni kutoa sadakati, na hali ya kuwa wewe uko ndani ya saum katika masiku 10 haya ya Dhulhijja, ile hali inakuwa ni mzuri zaidi, yenye kupendekeza zaidi kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala kuliko mtu ambaye atakuwa afanya amal na hayuko katika ibada ya saum.
Ndio. Sallallahu alaihi wasallam. Naam. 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 Naam.
Pamoja na kuwa lieleweke kuwa ibada ya saum yenyewe ndani ya masiku 10 haya Dhulhijja si faradhi, ni sunna.
Naam. Ndio. Kuna maswali hapa Sheikh Aboud.
Mimi natoa nafasi, ikiwa kuna swala wewe nikatize tu niulize.
Mmoja asema nyumbani ni mmoja asema mwanamume ameshauriwa wasikate kucha wala ndevu wala nywele, vipi kwa mwanamke?
Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam hakusema mwanamume.
Allahumma salli sallam. Naam.
Kwanza hapo turekebishe.
Naam.
Mtume alayhi salatu wasalam alisema idha halla hilalu Dhulhijja, utakapoandama mwezi wa Dhulhijja, wa arada ahadukum, na akataka mmoja wenu, an yudahi, atinde siku ile ya Idi, fala yamassanna min sha'rihi wa dhufrihi min shay, asiguse, yani maana asikate nywele zake wala asikate kucha zake.
Naam. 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 Zake.
Kwa hivyo hakuhusishwa mwanamume katika hilo. Mtume alisema ukiandama mwezi wa Dhulhijja, mmoja wenu akawa ataka kutinda siku ile ya Idi, kwa hivyo asikate kucha zake wala asikate nywele.
Naam. Naam. Zake. Na ndugu yetu mwingine
Sasa sijui hili kwamba mwanamume ndio ametajwa hapo limetoka wapi,
naona ameanzia juu tu lakini nitayasoma vizuri.
na anayetaka kutinda katika Uislamu si mwanamume peke yake, bali kuna wanawake ambao Mwenyezi Mungu amewaruzuku uwezo na huwa wakitinda siku ile siku ya Idi.
Hata mwanamke. Naam. Ndugu yetu mwingine tu Salma Yunus anauliza, je, mtu anaweza funga masiku 9 haya ilhali ya kuwa na deni za funga za Ramadhani?
Na katika baadhi ya ulama kuna waliopendekeza zaidi, haswa kuna waliopendekeza ya kuwa mwanamke anayedaiwa katika saumu ya Ramadhani asubiri mpaka siku hizi zifike ndio alipe katika masiku haya.
Naam. Kwa hivyo itahesabiwa kwamba analipa hizi, lakini pia analipa deni, lakini pia bado yuko kwenye ibada ya masiku kama haya.
Malengo yao kusema hilo la kwamba asubiri mpaka masiku haya yaingie, kwamba lile deni itakuwa alilipa katika masiku bora, ile amali yapendekeza zaidi kwa Mwenyezi Mungu kuliko masiku mengine.
Naam. Mtu anaweza kaa itikafu msikitini hizi siku 10.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam alisema, ma min ayamin al-amalu salihu fihinna ahabbu ila Allah ta'ala min hadhihi al-ayyam, hakuna masiku bora ambayo amali njema yoyote yapendekeza zaidi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuliko masiku haya.
Allahumma salli sallam. Naam.
Kwa hivyo ikiwa ni itikafu, kuna baadhi ya misikiti huwa yatoa nafasi kuanzia adhuhuri mpaka wakati wa kufungua saumu magharibi, huwa haifungwi misikiti hiyo katika masiku 10 haya ya Dhulhijja, pamoja na kutunga nidhamu za msikiti, pamoja na kutunga adabu za msikiti, sio kulala na huku kaanza kushika masimu kuchat na nini na nini ndani.
Naam. Naam. Naam.
Umemoka itikafu, umepata nafasi kwa itikafu, kaa itikafu. Isiyo ni anasa na ndio sababu ya kuchafuka kwa msikiti, ama watekeleza mambo ambayo kwamba yamkasirisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia simu yako ndani ya msikiti.
Hayafai. Naam. Swali lingine hapa na kutoka kwa ndugu yetu Fatma,
Lakini ikiwa litakana mtu akati itikafu katika masiku 10 haya, yani shughuli za kidunia usipunguze zaidi, ujikurubishe zaidi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
uangalie malengo. Naam.
Lingine nauliza kama mwanamke ukichana nywele automatically huwa zinatoka nywele kama zile. Nafikiri ile swali lile la kwanza
Na si mwanamke peke yake, hata wanaume pia. Kuna wanaume wakichana ndevu zao automatically kwamba ndevu zile huwezi zinatoka.
zinatoka kidogo. Hukumu ni naam.
Hilo halina shida. Na ieleweke kwamba si haramu, haikuharamishwa mtu kunyoa wala kukata nywele katika masiku haya.
Naam. Naam.
Mtume alisema asikate wala asinyoe. Hajamaanisha kwamba ni haramu, bimaana ukinyoa ukikata itakuwa umekosa fadhila alizozieleza Bwana Mtume Muhammad. Lakini hutoambiwa kwamba umefanya haramu kunyoa ama kukata nywele katika kukata kucha katika masiku 10 ya Dhulhijja.
Naam. Na ndugu yetu mmoja anauliza, je, unanuia vipi katika masiku kama unanuia kama vile vile wakati wa Ramadhani katika Naam.
Yani saumu ya sunna tofauti yake na ya faradhi ya Ramadhani ni kwamba Ramadhani ni lazima utie nia kuanzia wakati wa usiku,
Naam. Naam.
kabla ya kuingia alfajiri, tabiyitu nia, kuilaza nia wakati wa usiku kabla ya alfajiri haijaingia.
Naam. Ndio.
Ama saumu ya sunna waweza ukaamka wewe hukufunga, lakini ukaamua hapo katikati uanze ibada ya saumu, japokuwa kwa kuwa hukula kuanzia wakati wa alfajiri kuingia wala hukunywa mpaka sahihi kabla ya jua kupinduka, waweza kati ya nia kabisa hapa katikati.
Naam. Kwa hiyo waweza uka kwamba leo ukiamka leo naweza nataka ninywe chai lakini ukadelay kidogo. Kisha ukaamua tu ubadilishe mawazo.
Ukasema madamu mimi nimechelewa kuchelewa kunywa chai na sijakula wala sijakunywa kuanzia wakati, sema mimi na wewe saumu, nimenulia kufunga, ni wata nihuishe ibada ya saumu katika masiku haya ya Dhulhijja.
Naam. Kufunga. Naam. Naam.
Kwa hivyo tofauti ya nia ya faradhi Ramadhani ni tabyit bil-layl, ya sunna una nafasi mpaka jua kupinduka.
Naam. Na yupo ndugu yetu anaweza, je, mwanamke anaweza kukaa itikafu nyumbani?
Pana baadhi ya ulama ambao wamezungumza kwamba pale sehemu anapokaa anaposwali mwanamke, yani katika nyumba, yatakana watu watenge sehemu hii ni sehemu ya kuswali.
Naam. Naam.
Yani mtu akitaka kuswali anajua kwamba hapa nyumbani kwetu sisi tukitaka kuswali uende kipembe fulani.
Fulani. Si kila sehemu yoyote.
Pana si kila sehemu maalum imetengwa.
Sehemu maalum iliyotengwa. Naam.
Hasa wanakuambia baadhi ulama kwamba mwanamke ili asikose fadhila za itikafu ni kuwa ile sehemu ambayo ameitenga kwa ajili ya sala nyumbani kwake aweza kukaa pale akatia nia ya itikafu. Pamoja na kuwa wengine walikataa hilo ya kuwa itikafu haipatikani isipokuwa ndani ya msikiti, bali wengine wakwambia itikafu si msikiti wowote, ni almasjid aljami', msikiti ambao kwamba wasaliwa Ijumaa.
Naam.
Yani ile masharti yao wameongeza zaidi.
Naam.
Kwa hivyo aweza akatumia nafasi hiyo ya kwamba madamu kuna wengine wametoa nafasi ya kuketi itikafu na kupata thawabu za itikafu katika hii sehemu ya musalla wangu ninaposali hapa nyumbani, acha patizi, acha shughuli zako, mambo ya musalsalati hizo vipindi vipindi, acha nazo, kaa katika musalla wako, elekea kibla, zungumza na Mola wako.
Shaka. Na ndugu yetu mwingine anauliza hapa twa Ustadh Shaban, ni nini hikma ya kutokata kucha na kunyoa nywele kabla ya kuchinja?
Labda katika hikma ni kujifananisha na kujifungamanisha na wale walioko katika ibada ya haji.
Naam. Naam.
Nataka msikize vizuri hapa. Labda katika hikma ni kujifungamanisha na kujifananisha na wale waliokwenda katika ibada ya haji.
Haji.
Ilman, tukijua kuwa anaingia katika ibada ya haji pana mambo ambayo huwa ni haramu kuyafanya,
Naam.
na miongoni mwa mambo kwamba ni haramu kuyafanya ni kukata kucha na kukata nywele.
Nywele.
Na mtu ikiwa hakupata nafasi ya kwenda katika ibada ya haji,
Naam.
lakini yatakiwa moyo wake uwe hai na mafungamano na wale waliokwenda.
Waliokule. Naam.
Yani ikiwa hukwenda kimwili, lakini umeshiriki kimoyo, yani moyo wako wakatika katika na watamani kwa na mimi ingelikuwa ni katika jumla.
Ya waliokwenda.
Na ndio wakasema wenye kusema kina al-Imam Abdurrahim al-Bur'i, ya Rabbi anta wasaltahum silni bihim fabihaqihim ya Rabbi fulla qiyadi. Yani Mola wewe umewapeleka wale, basi na kwa baraka yao niunganisha na mimi na wao.
Naam.
Dhahu dhahayahum wasara dimauha wa ana almutayyamu qad nahartu fuadi.
Naam.
Yani iwe ile tadhkira na hisia ya kwamba na wewe watamani iwe iko.
Mm.
Lakini wewe watu wameondoka wameenda haji,
Na yako.
hata huko kabisa
Mm.
kuna mambo kwamba ya kudhihirishia kwamba alama wewe ni mu'min ama si mu'min.
Mm.
Sasa ikiwa huna hisia kabisa ya kwamba mimi nimekwenda haji, wewe hukwenda haji, hata huko amali njema katika masiku 10 haya Dhulhijja huko umeghafilika, yani inakuwa kidogo ni tatizo kwa Muislamu ambaye aishi katika dunia kama hili.
Mm. Naam. Naam.
Kwa hivyo hikma ya kwanza ya kuambiwa usikate kucha wala usikate nywele ili ipatikane ihya, kuhuika kwa moyo wako ya kwamba kuna watu kule watekeleza ibada ya haji na wao waishi kama hivi.
Mm. Hisia. Mm.
Baada ya kuhirimia kwao hija, sawa hiyo umehirimia kuanzia mfungo mosi, sawa hiyo umehirimia mfungo pili, sawa umehirimia katika siku hizi za Dhulhijja, wao tayari ni haramu kwa wao kukata nywele na kukata kucha, na mimi nahuisha sunna kama hiyo ili taalluq iwe iko.
Naam. Naam. Naam.
La kwanza. La pili, laalla katika hikma Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alitaka zile thawabu zako ziwe nyingi, aliposema ya kuwa mtu akitinda ile siku ya Idi, basi kwa kiasi cha nywele zilizoko katika mwili wake ndio madhambi anayofutiwa.
Allahumma salli wa sallim alayhi. Mm. Naam. Mm.
Sasa laalla katika hikma Mtume alitaka ziwe nyingi zibakie, ukishatinda pale hiyo utafutiwa kiasi cha nywele nyingi zilizoko katika mwili.
Mm. Wako.
Na la mwisho, si lazima tujue hikma gani iko katika jambo ambalo tumeamrishwa ama tumekatazwa.
Katazo. Naam.
Sisi katika kufanya na katika kuepuka ni sam'an wa ta'an, sami'na wa ata'na, tumesikiliza na tumetii.
Mm. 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 Mtaa. Naam. Tumetii. Naam.
Sawa iwe tumejua hikma iliyoko ndani yake, sawa iwe hatukujua hikma iliyoko ndani yake.
Ndani yake.
Na wakati ukitekeleza ama ukiepuka, bimaana ukitekeleza ile amri ama ukiepuka lile katazo, usitekeleze wala usiepuke kwa sababu ya hikma iliyoko ndani yake.
Mm. Yake. Mm.
Tekeleza na uepuke kwa sababu ni Mungu ama mtume amekuamrisha ama amekukataza.
Naam.
Kwa sababu ukitekeleza ama ukiacha kwa sababu ya hikma iliyoko ndani yake, malipo huna wewe.
Naam.
Utakuwa umefanya kwa ajili lile lengo ambalo kwamba limepita katika akili yako, pengine sheria imeamrisha, imekataza, lengo hata si lile.
Mm. Mm.
Mwanamke amekatazwa mwanamume amekatazwa kuvaa dhahabu.
Mm.
Ukapeleleza katika hikma ukapata kwamba dhahabu ni madini ambayo ina athari ikigusana na mwili ya kulegeza viungo, na mwanamke umbile lake lapendekeza zaidi ikiwa amelegea, ndio akaambiwa mwanamke avae dhahabu.
Mm. Viungo. Ya viungo, naam. Mm.
Mwanamume akikazana viungo vyake vapendekeza zaidi, ndio akaharamishiwa asivae dhahabu.
Mm.
Ukajua hikma hiyo, sema okay, kwa hivyo mimi sitovaa dhahabu kwa sababu sitaki kulegea, nataka nikazane.
Mm.
Huvai dhahabu kwa sababu sheria imekuharamishia.
Usichukulie ile sababu ya
Ukasikia mtu anayetekeleza ibada ya sala, basi huyu si rahisi kupatikana maradhi ya kensa katika mwili wake, especially kensa ya kichwa.
mm. Mm.
Anayemsujudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala si rahisi kupata kansa katika kichwa chake.
Naam.
Ukaanza wewe kusali kwa ajili usipate maradhi ya kansa, utakuwa huna thawabu.
Usipate kansa. Naam.
Swali kwa sababu Mwenyezi Mungu amekuamrisha uswali.
Mm. Ama kinyume chake kwa na hii sababu haina nguvu.
Kwa hivyo ndugu yetu Shaban ama mwingine yote atakayeuliza swala la hikma, kuna hikma gani, tujue kwamba sawaan alimna, sawa tu tumejua hikma iliyoko ndani yake, sawa itu hatukujua hikma iliyoko ndani yake, huwa sisi tutatekeleza na tutafanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu.
Naam. Ndani yake. Mm. Naam, ndugu yetu mwingine anauliza, je, nikiwa nikitia nia kuwa nafunga sunna za masiku haya tu kisha akimalizika nitalipa deni?
Ni sawa, saumu ya Ramadhani kulipa ina wakati wake ni muwasa.
Mm.
Katika Uislamu pana sampuli mbili Za utekelezaji.
Mm.
Pana utekelezaji ambao wakati wake ni mudhayyaq, yani wakati wake umedhikika, ni hapa mpaka hapa, yani muda wa masaa haya, sio kama tuelewana,
Hapa. Ndio. Yaani kuanzia specific, kuanzia hapa mpaka hapa ndio mwisho.
mudhayyaq ile. Kwa hivyo ile huwezi ukatekeleza katika masiku mengine kabisa, ama huwezi ukatekeleza katika wakati mwingine.
Ukitoka nje hakuna. Naam. Naam. Mwingine.
Inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta, swala kwa waumini ni faradhi zilizowekewa wakati. Huwezi ukaamua kuswali Ijumaa siku ya Jumapili, sema bwana sisi Ijumaa yetu tutatekeleza siku ya Jumapili. Wakati wake ni
Maalum.
maalum umewekewa. Na wala huwezi kusema siku ya Ijumaa swala ya Ijumaa tutaswali wakati wala siri. Kuna wakati mudhayyaq.
Naam.
Ama kwa maana nyingine wakati mudhayyaq ni umeambiwa una nafasi wewe ya kulipa kuanzia baada ya Ramadhani mpaka Ramadhani nyingine, na wadaiwa siku 5 mfano.
Naam.
Sawa? Imefika Shaabani tarehe 24. Shaabani tarehe 24 ina maana Shaabani kumalizika bado siku ngapi?
6.
Bado siku 6 ama siku 5 kumalizika Shaabani.
Naam.
Kwa hivyo ishakuwa ni dhiki wakati ule. Kwa hivyo huna budi, ni lazima wakati ule ufanyaje?
Uzilipe.
Uutumie katika kulipa. Ikipita wakati ule huna tena nafasi, ina maana. Kwa hivyo nafikiri umefahamu maana mudhayyaq.
Ndio.
Muwassa ni kuwa wewe katika muda wote huu una nafasi ya kulipa wakati wowote.
Wowote.
Una nafasi ya kulipa katika Shawwal, siku 6 za Shawwal, una nafasi ya kulipa katika mwezi mzima wa Shawwal, una nafasi ya kulipa katika Dhulqaada, una nafasi ya kulipa katika Dhulhijja.
Naam. Naam.
Kwa maana hiyo ndio na Aisha akisema ya kuwa tulikuwa tukiketi hali ya kuwa tudaiwa saumu ya Ramadhani mpaka tukishtukizia Shaabani mfanyaje, ndio tuanze kukimbilia kufanyaje, kulipa, kwa sababu wakati wake ni muwassa.
Imeingia kufunga. Naam.
Madamu wakati wake ni muwassa, ina maana waweza ukatekeleza ibada za saumu za sunna na ikawa bado ya faradhi uko nayo.
Naam. Maswali bado ni mengi Sheikh Aboud, lakini naona mengi yako nje ya mada kidogo, sisi nikuulize.
Tuweza kuuliza ila tu wakati wako uchunge, kwa sababu mimi maelezo yangu nishamaliza kwamba hukumu ya kufunga katika masiku 10 ya Dhulhijja ni sunna.
Naam, ndugu, nina dakika 4 bado hapa. Naam.
Kufunga siku ya Idi ni haramu.
Naam.
Katika masiku 9 haya, siku muhimu zaidi ni ile siku ya 9 ya Arafa ambayo hufuta madhambi ya mwaka uliopita na madhambi ya mwaka utakayo kuja.
Naam. Kuja. Naam.
Na masiku yote haya kufunga ni sunna, kwa sababu Mtume Muhammad alayhi salatu wasallam alikuwa akifunga.
Naam. Naam. Ukamalizia hapo. Sheikh Aboud, ndugu yetu hapa anauliza, je, ukichinja unafungula nyama ama ni ya kutolewa sadaka ile nyama yani? Sijui kama swali lake umeelewa, maana yake ameuliza kwa ufupi.
Sijaelewa bado.
Labda pengine anamaanisha ukichinja ile nyama pengine katika kutolewa, ukishachinja pole ile nyama, je, ni ya kutolea sadaka?
Naam. Ukifunga ile nyama, ukishachinja siku ya Idi,
Katika siku zangu za period, je, naweza fanya dua usiku nikiamka bila kuswali?
mwanamke ikiwa katika damu yake ya hedhi, pana mambo 10 ambayo kwamba hafai kuyafanya.
Naam. Naam.
Yasiyokuwa 10 hayo yafanya wakati wa mchana, yafanya wakati wa usiku.
Naam. Naam.
Ikiwa dua, fanya wakati wa mchana, haswa katika masiku 10 haya ya Dhulhijja, wakati wa mchana, kwa sababu wenyewe wakwambia ulama ya kuwa fadhila za masiku 10 haya ya Dhulhijja yako zaidi katika mchana wake.
Ya, wakati wa mchana. Naam. Naam. Wake. Naam.
Yani fadhila za masiku 10 haya ya Dhulhijja utukufu wake zaidi uko katika mchana wake.
Naam. Uko mchana. Masaa ya mchana.
Fadhila za masiku 10 ya mwisho ya Ramadhani zaidi yako katika mausiku yake.
Wake. Naam.
Kwa hivyo ikiwa mwanamke hakupata nafasi ya kufunga kwa sababu yuko katika hedhi, hakupata nafasi ya kutekeleza ibada za sala kwa wingi katika hedhi, pana mambo ambayo kwamba hujakatazwa.
Naam.
Kuleta adhkari mwanamke akiwa katika hedhi hajakatazwa.
Naam.
Kumswalia Mtume mwanamke hajakatazwa akiwa katika hedhi.
Naam.
Kutoa sadaka mwanamke hajakatazwa akiwa katika hedhi.
Naam.
Kila ulilokatazwa hufai kulifanya.
Naam. Naam. Swali la mwisho kidogo. Ndugu yetu anauliza, anaitwa Said Said.
Swali langu ni je, twafunga kwa sababu ya masiku ama kwa sababu ya kisimamo? Kisimamo nafikiri akimaanisha ibada iliyoko haji.
Tufunga kwa sababu ya masiku.
Naam.
Tufunga kwa sababu ya masiku.
Naam.
Kwa sababu hakuna kisimamo tarehe mosi.
Kuanzia tarehe 1 kuna kisimamo.
Hakuna kisimamo. Tarehe pili hakuna kisimamo.
Naam, na je,
Kwa hiyo tufunga kwa sababu ni masiku bora duniani ambapo Bwana Mtume Muhammad alikuwa akiyafunga.
nafikiri amezungumza pointi yake kwa sababu kuna mahali umesema
Naam. Naam.
tusikate kucha na kunyoa ili tujilingamanishe na wale walioko.
La, sikusema hivyo.
Naam.
Alipouliza swala yule kwamba hikma ya kutokata kucha na kutonyoa nywele, hikma yake nini?
Naam. Kutonyoa, naam. Hikma, naam.
Akasema laalla hikma yake ni kujifananisha na wale walioko kule.
Kwenye kisimamo, naam.
Si kwenye kisimamo, walioko kule katika ibada ya haji.
Aha.
Yani nikasema anaingia katika ibada ya haji kuanzia mfungo mosi, mfungo pili, mfungo tatu. Mujarrad kuhirimia haji kuna mambo kwamba ni haramu yeye kuyafanya, mojawapo ikiwa ni kunyoa nywele, kukata kucha.
Naam. Naam.
Sasa Mtume Muhammad alisema kwamba atakayeingiliwa na mwezi wa Dhulhijja na akawa ataka kutida siku ya Eid, basi asikate kucha, asinyoe nywele. Ulama wameeleza katika hikma yake moja ni taalluq na yule ambaye ni kuna mafungamano na yule ambaye yuko katika ibada ya haji.
Ya haji, naam.
Kadhalika katika hikma tukaeleza kwamba ni kuweka ziwe nyingi zaidi katika mwili ili siku ya kutinda thawabu zako ziwe nyingi zaidi, kwa sababu Mtume alisema ya kuwa siku mtu akitinda siku ya Eid husamehewa madhambi yake kwa kiasi cha uchafu wa nywele na kucha zilizoko katika mwili wake.
Zaidi. Naam. Maswali mawili ya mwisho, Sheikh Aboud.
Mimi sina shida, wakati wako tu.
La kwanza ili ni langu.
Naam.
Mwanamke anajua siku zake zitaingia wakati yupo katika zitaingia akiwa anaelekea siku ya Arafa. Je, anaweza kumeza zile dawa za kuvuta nyuma ama za kuvuta nyuma siku zake ili aipate siku ya Arafa?
Kwa kuwa si jambo ambalo litamtoa pengine adhurike, si jambo ambalo litamfanya akose faradhi ama atakuwa madhambi, bora zaidi ni kutotumia dawa.
Naam. Bora zaidi.
Bora zaidi ni kutotumia dawa. Madamu alikuwa na nia yeye kufunga, lakini kwa siku zake kwa zimefika, atapata thawabu kwa kuwa nia yake ilikuwa lau si siku yake ya kuingia katika hedhi angekuwa amefanyaje?
Naam. Ameipata.
Amefunga. Kwa hivyo bora asitumie.
Naam.
Wanaotoa nafasi hiyo wanatoa nafasi hiyo kwa sababu ya dharura, pengine ya ugeni kule bana, siku ya kusimama Arafa siku fulani na huyo, ama siku ya kuondoka siku fulani, na ibada ya tawafu itakuwa hajafanya, basi kwamba kwa sababu dharura kama ile basi tumia. Lakini huku wewe uko kwenu, uko nyumbani kwako, kwa nini uharibu afya yako? Hakuna daktari wala tabibu atakayekwambia kuwa ukitumia dawa ya kubadilisha, ya kurukisha ama kuzuia siku zako za hedhi zina afya kwako wewe.
Naam. Naam.
Kila mmoja atakwambia zina nini?
Naam.
Zina maradhi.
Naam.
Yaani zitakuletea ugonjwa. Kwa sababu gani? Kwa sababu wewe wazuilia ugonjwa ulioko katika mwili wako usitoke.
Mwili wako.
Damu alhaidhi yakhruju ala sabili siha, hutoka kwa njia ya afya.
Kwa hiyo zuia afya ukita.
Sio kitu ukizuia, maana umezuia afya yako isonge mbele.
Naam.
Maradhi yale umebakisha na uchafu umebakisha katika kizazi chako.
Naam. Ndio.
Ndio pale inasababisha zikafungamana mpaka ikamsababishia mtu kumletea kensa katika afya yake.
Nafikiri mwili wake. Naam.
Waliyadhu billah, Mwenyezi Mungu atuhifadhi. Kwa hivyo bora zaidi ni kutotumia.
Naam.
Weka nia kwamba mimi ikiwa niko katika tahara nitafunga ile siku ya Arafa.
Arafa. Naam.
Hukuwa katika tahara, Mungu alikuwa ajua nia yako.
Naam.
Tofautisha ya kwamba uko genini, uko safarini, uko na mwenzako haji. Nikikosa hii siwezi kusubiri nikafanya siku nyingine, wala siwezi kukata tena tikiti nikaja nikatekeleza. Pale waambie kwa dharura ile tumia. Lakini huku huna dharura yoyote. Dharura ni kupata ile fadhila tu. Fadhila ushaipata madamu nia yako.
Umetia nia ni.
Wala siku ya Arafa ibada si saumu peke yake. Ana afdalu ma qultuhu ana wan nabiyuna min qabli, bora zaidi katika yale niliyosema mimi na mitume waliotangulia. Mtume akisema la ilaha illallah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Siku ya Arafa, katika jumla ya a'mal ya siku ya Arafa ni mtu kuleta adhkari kama hiyo. Madamu katika haidhi, atizama amali ambazo mwanamke akiwa katika haidhi Hakukatazwa kuzifanya, na amali hizo zimethubutu kwamba zafanywa siku ya Arafa.
Naam. Naam.
Fanya.
Naam. Na ndugu yetu mmoja anauliza, na je kama mwanamke anafanya biashara nyumbani na ana hamu ya kukaa itikafu hizi siku, na yeye ndio yani mwenye kutafuta riziki,
Naam.
waweza msaidia vipi mwanamke kama huyu?
Kuna mafhumu khati hapo.
Naam.
Kuna ufahamu wa kimakosa.
Naam.
Ufahamu wa kimakosa ni kana kwamba kutafuta riziki si moja katika ibada.
Naam.
Ndio nakusudia hapo.
Naam.
Kwa hivyo ni bora zaidi yeye asende itikafu, aangalie masala ya kazi yake.
Yake. Naam.
Kuliko kufanya kazi yake ina thawabu zaidi kuliko kwenda kuketi itikafu msikitini.
Naam.
Mtume Muhammad asema inna Allaha yuhibbu al-abda al-muhtarif, Mwenyezi Mungu ampenda mja mwenye kufanya kazi.
Allahumma salli sallam. Naam.
Wa yakrahu sabahlala alladhi la huwa fi amali dunya wala fi amali al-akhirah, na amchukia sabahlala ambaye hayuko katika amali ya dunia wala katika amali ya akhirah. Bal Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam alisema man amsa wa huwa kalun fi talab al-halal amsa maghfuran lahu, atakayeingiliwa na jioni hali ya kuwa amechoka kwa sababu ya kutafuta riziki ya halali, huyo huingiliwa na jioni hali ya kuwa dhambi zake zote amefutiwa.
Naam. Naam.
Kwa hivyo asende katika itikafu, afanye kazi yake.
Bado yuko kwenye ibada.
Tena katika ibada ambayo kwamba itakuwa bora zaidi kuliko itikafu yenyewe.
Shukran sana Sheikh Aboud.
Tumepitisha dakika karibu 6 baada ya wakati kumalizika.
Naam. Ndiyo. Nafikiri.
Mimi nitarejesha usukani kwako wewe na tuweze kufunga kipindi inshallah taala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwezeshe na sisi katika masiku 10 haya tuweze kufanya amali nyingi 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 ambazo Mwenyezi Mungu atazipokea na zitapendekeza zaidi kwake yeye, na ndio iwe itakuwa ni sababu ya kubadilika sisi katika maisha yetu hapa duniani.
Amin ya Rab. Naam. Amin. Yetu. Naam.
Kila mwenye haja yake Mwenyezi Mungu amtimizie, kila mwenye dhambi zake Mwenyezi Mungu amfutie.
Amin. Amin.
Waliotangulia katika barzakh Mwenyezi Mungu ayakudoa makaburi yao, ayafanya radha min riyadil janna, na sisi tulioko nyuma yao Mwenyezi Mungu atupatie umri mrefu na afya na siha na khidma, na umri wetu tutakapokoma basi aturuzuku husnul khitam, tupate mwisho mwema.
Amin ya Rab.
Wassalamu alaikum wal afa minkum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Shukran sana Sheikh Aboud kwa majibu yako na darasa uliotuandalizia. Hakika imetufundisha sisi na watazamaji wetu hapa wengi wanakuambia shukran sana Sheikh Aboud. Ya Rabbi, watu wanaitikia dua. Shukran sana. Basi wapenzi watazamaji, Mwenyezi Mungu atujalie sote tuwe katika, atupe fadhila ya masiku haya 10 bora. Asoa kwa Sheikh wetu Sheikh Aboud, ya kwake yeye na familia yake, Mwenyezi Mungu amjaze kheri, nuru na baraka na ilmu zaidi, tuweze kufaidika na mengi kutoka kwake.
Amin.
Mpaka kufikia hapa tunafunga kipindi chetu hiki. Umekuwa ukitazama vipindi maalum kwa masiku haya 10 ya mwezi mtukufu wa Dhulhijja. Inshallah tukutane tena kesho tutakapokuwa tumekuandalia na Sheikh mwingine tukileta mafunzo zaidi kutoka studioni za Al Ihsaan TV. Basi inshallah kesho ikiwa kuna mtu yote ambaye angependa kupata vipindi kama hivi, basi unaweza kumwambia kwamba studio zetu za Al Ihsaan tumeandalia, na maswali yenu pia kesho inshallah taala yatumeni, tutaweza kuyajibu kutoka studio hapa. Mimi ni Ramadhan Salim Fujo, tukutane wakati mwingine inshallah. Saum makbul.
انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.